Kwa hakika Baba Kardinali, ni faraja kubwa na ni furaha sana kwetu Tabora kukupokea tena, kuweza kukanyaga ardhi ya Tabora ukiwa tayari umekuwa na baraka kubwa kutoka kwa Papa yetu, na hatimaye sasa sio tena kardinali mteule, lakini sasa ni kardinali full kabisa. Hongera sana. Wakati unakaribia kutua, kabla hujatua, manyunyu yalikuwa yanadondoka. Nikakumbuka na wakina mama pale nje utawaona wengi na matawi ya miti. Yakumbuka ule wimbo wa mfalme wa amani, mpeni heshima, Yerusalemu mjini anaingia. Kwa kweli ilikuwa ni baraka kubwa na neema kubwa sana. Na neema tumeanza kuiona hata toka jana wakati makamu wa rais amekupokea, sababu kwa tuna timu yetu inaendelea kushinda. Jana tumecheza na Dodoma City, tumewafunga. Kila aliyeingia hapa Tabora ameendelea kufungwa. Na nina uhakika baada ya wewe kukanyaga tena hapa hata kombe linaweza likabaki hapa. Lakini wasiache kucheza wakitegemea baraka zitashuka. Tunakukaribisha sana. Kila mtu ana shauku kubwa sana ya kukuona. Wananchi, waumini, wana Tabora walikuwepo hapa wengi toka asubuhi. Lakini kwa ujumla nifikishe tu salamu za Mheshimiwa Rais kama ambavyo tayari makamu ameshakutaarifu. Kwa kweli amefarijika sana na tunategemea atakuwa na ziara hapa Tabora, na katika vitu atapenda kufanya ni kuweza kutana na kufikisha salamu na pongezi zake mwenyewe. Kwa hivyo tunakupongeza, na mimi niseme kwa niaba ya wenzangu wote, karibu tena, lakini pongezi nyingi sana, na Mungu wa mbinguni azidi kukupa baraka nyingi, afya njema, maisha marefu, na uzidi kutuombea na mkoa wetu ukatulia na amani iliyopo idumu, lakini neema izidi kunyunyizika na maisha ya watu yaendelee kuboreka hasa baada.
Mi niseme tu nawashukuruni sana kwa hayo ambayo mmeonyesha leo hapa, furaha, shangwe, vigelegele, nderemo mnapokuja kunipokea nikiwa narudi kutoka Roma tayari nikiwa kardinali katika jopo hilo la makardinali ulimwenguni. Asanteni sana kwa upendo huo, na naomba tuendeleze ushirikiano kati yetu sote. Serikali ipo, kanisa lipo, hata siamini, mradi tu ni mwananchi anataka tuwe pamoja katika kulijenga taifa letu la Tanzania na kumjenga huyu mwanadamu ambaye anahitaji kufurahi, kupata raha kama wengine wanavyopata raha. Basi tushirikiane wote tufanye hilo ambalo Mwenyezi Mungu anataka tufanye kama watoto wake. Hakutuumba tuteseke, ametuumba ili basi tupate kukombolewa pale tulipokosea, pale tunapokosea, ili mradi tu sisi tuwe tayari kumsikiliza na tuwe tayari kuendana na hayo mapenzi yake. Asanteni sana, mengine tutaongea baadaye tutakapokutana huko mbeleni.
Asante. Asante sana.